Nina habari njema kwa mashabiki zangu wote wa Yombo. Kwamba natakiwa mnisikilize. Kwa hiyo kama ni masikio umetegesha vizuri, kama ni bangi umevuta, kunywa maji zitulie ili uweze kunielewa vizuri. Mariam itakuwa inatoa kama kawaida. Na pia nimeamua kuwapa kama surprise kuongezea tamthilia, na nitatoa hapa hapa mwongozo kwamba zitakuwa zinatoka saa ngapi na saa ngapi na saa ngapi. Na leo pia kuna mawili, Mariam za istoki au ikatoka. Kwa hiyo nataka kwenye comment mcomment nitakayoyaongea hapa ili nijue kipi mmeamua. Mariam itakuwa inatoka usiku kama kawaida, mchana itakuwa inatoka Dalali, ila nilikuwa nataka niwaongezee na Aladini na Taa ya Ajabu. Hii ni historia moja kali sana, naweza ikawa ni kali kuzidi hata Mariam. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwaambie, niwaulize, mtakuwa mnafuatilia zote nilete na yenyewe, ili kama mtakuwa mnaifuatilia itakuwa inatoka ni baada ya siku moja zinatoka mbili, au baada ya siku au kila siku. Kwa hiyo maana itakuwa inatoka asubuhi Dalali, mchana Aladini, usiku Mariam. Kwa hiyo ni nyie wenyewe. Na pia kuna Safari ya Kuzimu. Hii Safari ya Kuzimu itakuwa kutoka kwenye channel nyingine ile ambayo inaruka karata tatu. Kibenteni imeisha. Kwa hiyo itakuwa inaruka nini? Safari ya Kuzimu kwenye channel nyingine. Kwa hiyo ina maana kwa siku hauboeki na kusubiri klipu moja. Kwa hiyo ina maana kwa natoa klipu nyingi. Kwa hiyo ina maana leo, kwa mfano leo mnaweza kuangalia mwendelezo wa Aladini, usiku kaangalia Mariam, au katoka Dalali usiku kaangalia hii. Kwa hiyo nataka niwasikilize kwenye comment zenu mnaamua kipi. Na nyingine kwenye ile channel nyingine ambayo ilikuwa inaruka Zuena, Zuena yenyewe naiacha kwa sababu ishapitwa na wakati. Sasa hivi nataka nitoe movie back to back. Ina maana nikiwa natoa sipumziki. Kwa hiyo ina maana kwenye channel ya Zuena, waliokuwa wanafuatilia Zuena, na naleta nyingine ya mchaluko, mwanamke mchaluko ambaye siwezi kuhadisia, lakini nitaileta iko kule, nitaweka kule ya kiuswahilini, ni ya uswahilini. Kwa hiyo kwenye hii channel ya huku nakuwa na post Dalali, Aladini, Mariam. Ile channel nyingine na post ile ya kimchaluko mchaluko na clip zingine za kawaida, kwa mfano nini Dr. Kivuruke, na zingine za kawaida kawaida hizi. Kwa mfano Yombo Kizimbani itakuwa inaruka kule hivyo. Basi mimi naona ndo hayo ya maana. Kwa hiyo mcomment hapo, je, mnataka tuanze hizo tamthilia nyingine pia zizo zinatoka zote, mwe mnafuatilia zote au mnataka moja moja? Na kwa taarifa yenu, sasa hivi nimepona. Kidogo mafua yameshakata, homa imekata, nilikuwa na malaria imenipeleka peleka, lakini naona shetani kidogo nimemshinda nguvu, tuseme amina, amina. Na sasa hivi kweli nimepona. Kwa hiyo na sijaona hata michango kusema jamani, Yombo chukua hii hapa hela uende hospitali. Wanafiki nyie, wanafiki wakubwa. Na nimepona kwa jina la Mungu nimepona. Haya, waliologa wameshindwa na wamelegea, na kweli wamelegea. Nimemaliza jamani, nataka comment zenu nipitie, nisome, nijue kipi cha kuamua. Asanteni kwa mashabiki zangu na nawapenda sana. Acheni wapige na busu la mwisho mwisho, mwa kwa elini.